Na hapa sasa, Waziri Mkuu, tukirudi nyuma kwenye yale matokeo na result za kuonekana, juzi tukiwa tunafungua tunazindua 5G, nikupa maelekezo kuhakikisha kila wizara inafungiwa mtandao, inafungiwa mtandao ili kazi zifanyike vizuri. Na kwa maana hiyo hapa nirudie hayo maelekezo kwamba sasa Wizara ya Mambo ya Nje iwe na dashboard inayoonyesha yote yale niliyoyasema hapa, MOU tulizoingia, mikataba tuliyosaini, utekelezaji, hatukutekeleza kwa nini, dashboard kabisa, kila mtu awe anaisoma. Wewe uwe na password, mimi niwe na password niingie, CS awe na password aingie, makamu wa rais hivyo hivyo, tuweze kusoma kilichopo huko kinachotokea. Vinginevyo tutakuwa tunafanya kazi kibubububu hapa, hamna feedback, lakini mambo yanakwenda, fedha inatumika, hakuna kinachotokea. Kwa hiyo niwaombe sana mkabadilike. Lakini jengine, hata hii ambayo imewekwa sasa hivi, juzi nilitoa mfano wa kufanya kazi, inakuja email inatengenezwa kwanza iwe karatasi, karatasi tuwe kwenye folder, iende kwa katibu mkuu, aipitie, aishushe kwa deski linalohusika, aifanyie kazi, aipeleke kwa ofisa anayehusika, mpaka ikitoka hapo ni wiki au wiki moja na nusu. Kumbe email ile ile mngeweza kupasiana, mkaifanyia kazi, mkija mkigeuza karatasi ikae record kwenye hard copy, hatua ilishachukuliwa. Lakini inageuzwa kwanza karatasi izunguke izunguke, desk officer, officer wa nini, tunapoteza muda. Na ndio maana mambo yakija kwangu yalishachelewa. Kama kuna deadline inaingia leo ofisini kwangu 2 days ni deadline. Kwa mnatupa sasa kwenda mabio, kama ni kupokea mgeni au kama ni nini, tunakwenda mabio. Kwa niombe sana, tumieni hii mitandao katika ufanyaji kazi. Kama tatizo ni ujuzi, wasomesheni. Tafuteni walimu wasome hapo hapo ofisini kwao. Kuanzia saa fulani mpaka saa fulani tunafundishana kutumia hayo mambo. Tufanye. Ndugu zangu, mabalozi mnaokwenda na walioko. Kuna mabalozi ambao anakaa kwenye nchi moja lakini anaiwakilisha Tanzania kwenye nchi kadhaa. Sasa unakuta balozi huu hata ile nchi anayokaa hajaleta hata taarifa hiyo, au hakuna la maana lililotokea baina ya Tanzania na ile nchi aliyopo. Lakini bizi anazunguka kwenda kupeleka utambulisho kwenye maeneo mengine ya uwakilishi, wakati pale alipo hajafanya kitu. Sasa unaenda kuchokonoa ya huko, pale ulipo hujafanya jambo. Si vibaya, lakini we kule unakokwenda chokonoa umeiona fursa ambayo Tanzania wanaweza wakaitumia. Kimbilia haraka, peleka vitambulisho vyako wakutambue, ufanye kazi. Lakini kama hakuna kitu na pale ulipo hujafanya kitu, bado unazunguka kuchu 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 kuchu, bado sijapangiwa huku, sijapeleka vitambulisho. Hata ukipeleka, productivity iko wapi? Tunataka tuone outcome, sio tu kutambulika kwamba uko hapo. Outcome ya kule uliko ni kitu gani? Jambo jingine, geographical representation, ambayo okay, kamati wameizungumza, lakini na kama nilivyosema hapa, tujipange sasa kutokana na mabadiliko ya ulimwenguni yanayotokea, siasa za ukanda, mapinduzi ya viwanda, mambo mengine mambo mengine. Tanzania tuna fit in vizuri wapi? Wapi kuna nini tutakipata vizuri, wapi hakuna nini. Kwa hiyo tupeleke watu na hata tunapopeleka mabalozi uwezo wao kwenye hayo maeneo tunayowapeleka. Kwa mfano, Hamis Musa alikuwa Ufaransa akiwakilisha UNESCO, Tanzania kwenye UNESCO. Lakini ilivyotokea haya mapengo nikasema hapana. Huyo alikuwa katibu mkuu fedha na amefanya vizuri sana kwa mambo ya mikopo, mambo sijui ya nini ya nini, anayajua vizuri. China ni best ally wa kwetu, tunakopa sana huko, tunafanyaje huko sana, kazi nyingi tunafanya nao huko, uwekezaji nini.
Nimemchomoa Ufaransa nampeleka China, nikijua kwamba kule anakwenda kuwa very very useful, na hilo ndilo ninalokupelekea. Kwa hiyo tunajipanga kwa aina hiyo. Tuseme huyu wa Aweso, yeye kakulia huko kwa Waarabu huko, nikasema dhali kakulia huko, namtoa huko nampeleka huko huko. Na wengine Jakano alikuwa South Korea, nimekupeleka wapi sasa hivi? Bujumbura. Haya, utaleta ujuzi wa South Korea kwenda Bujumbura. Kwa hiyo ni hivyo, unajaribu kuona, karibuni tukaeni, unajaribu kuona wapi atakuwa nani atakuwa useful wapi, ndio unawapeleka. Wazoefu akina Naimi wanakwenda huko Vienna sijui kutuwakilisha kwenye mataifa, lakini ameshafanya kazi kubwa kwenye vituo vikubwa, sina wasiwasi anakwenda kufanya kitu gani. Naibu Katibu Mkuu Fatma, nikasema ngoja aende kwa Wamangaenzi huko Omani, akatuwakilisha huko Omani, lugha yake na wale inasema sawa sawa. Kwa hiyo anaacha unaibu katibu mkuu anakwenda Omani. Hupeleki tu mtu kwa sababu unapeleka kuwe na balozi. Unapeleka mtu ambaye atakwenda kuwakilisha vizuri. Kwa hiyo hivyo ndo tunavyokwenda sasa, geographical representation, nani anakwenda wapi kwa madhumuni yapi. Hivyo. Sasa